Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji, nakuomba nisikilize kwa umakinifu toka mwanzo hadi mwisho. Kuna nasaha moja nzuri sana ambayo kwamba nataka kuitoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuelezea mambo ya kiyama katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu anatuambia yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Siku hiyo ya kiyama ni siku ambayo kwamba mtu atamkimbia ndugu yake, atawakimbia wazazi wake, atawakimbia masahiba zake, atawakimbia hata watoto wake siku hiyo ya kiyama. Kwa sababu gani? Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Siku hiyo ni siku ambayo kwamba kila mtu atakuwa ana jambo lake la kumtosha. Kila mtu atakuwa na jambo linamshughulisha siku hiyo ya kiyama. Ndio itafikia mpaka wewe unawakimbia watoto wako, mpaka wazazi wako. Sasa ndugu zangu, hebu tafakari, haya ni mambo ya kiyama tulioelezwa kwenye Qur'an. Leo haya ya duniani tu yametushinda. Angalia hili janga kubwa liloingia la ugonjwa wa coronavirus. Angalia tu haya ya hapa duniani, huu ugonjwa wa coronavirus namna ilivyotoweka mbalimbali. Leo watu wanaogopana, mtu anamwogopa hata mke wake. Mke ametoka kazini, hataki hata kumsongelea, anamkimbia. Mtu anawakimbia mpaka wazazi wake. Subhanallah, yote nini? Aogopa, ana hofu asije akaambukizwa ugonjwa. Sasa haya ya dunia sisi tayari tunakimbiana. Mambo haya ambayo kwamba yametokea hivi sasa, coronavirus inatufanya sisi tunakimbiana katika hii dunia. Tutayaweza ya siku hiyo ya kiyama ambayo Mwenyezi Mungu ametuelezea kwenye Qur'ani? Ndugu zangu, turudini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumuogopeni Allah. Leo angalia sisi wanadamu namna tunavyoogopa huu ugonjwa, hata Mwenyezi Mungu hatumuogopi namna hiyo. Lau ingekuwa sisi tunamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala kama namna vile tunavyoogopa huu ugonjwa, wallahi tungekuwa minal faizin, tungekuwa ni wenye kufaulu, tungefaulu hapa duniani mpaka kesho akhera. Kitu kikubwa, tuleteni istighfar kwa wingi, tumuombeni Mwenyezi Mungu msamaha na tukithirisheni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio Mwenyezi Mungu atuhifadhi na mabalaa kama haya ambayo kwamba yameingia katika hii dunia. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.